Lakini mbona mtunzi hapa, kila nikiangalia naona moja moja mbili mbili, sijaona Msimbazi au umeishia kwenye sikukuu? Haya, huo ndio utamu na uzuri wa Radio Sauti ya Qur'an. Hebu nikisema ili neno nafikiri mmelikia sana likizungumzwa redioni. Hakuna mmesahau, hakuna hakuna namna. Kijana Naslim tayari amekwisha zindua albamu yake. Sasa tafsiri yake ni kwamba tunatakiwa tusupport vijana wetu hawa, ndugu zetu, tununue kazi zao. CD zipo shilingi 3000 bila shaka eh? CD shilingi 3000. Kwa hiyo jitahidi kabla hujaondoka hapa uweze kuondoka na CD yako, kopi yako, basi unakaa nyumbani, tunaweza kuburudika vizuri. Wanasema hivi, utamu wa jambo huwa mwisho wake, si ndio jamani eh? Sasa tutampandisha ama tutawapandisha wageni wetu ambao tuliwaalika kutoka visiwani Zanzibar na kufika hapa Dar es Salaam. Tunawajua kina nani? Kina nani? Kina nani? Asante sana Mwalimu Mbwana, mlikuwa naye hapa tangu shughuli ilipoanza. Jamil Boli nimekabidhiwa kijiti kwa ajili ya kumalizia utamu uliobakia. Kumbuka wapo ambao wametufanya leo tupendeze, shughuli yetu iwe vizuri sana. Tunaozungumzia Kanzu M, ni wakati wao kuyafanya yale ambayo wametoka nayo Zanzibar na kuja Dar es Salaam. Na Dar es Salaam wenyewe sio huko vichochoroni, Dar es Salaam ya Kariakoo. Sasa niwaalike moja kwa moja wana Qadriya, kama tulivyosimama basi tufurike pamoja mahala penye kutoa fedha tutoe, tutunze, ili ule utamu sasa ndio tuweze kumalizia. Qadriya, stage ni ya kwenu sasa kwa ajili ya kuwaburudisha wasikilizaji na Waislamu na Watanzania kwa ujumla.
Nikio za wazazi isomwe, anyoshe mkono. Kuna hatua Mola kazisema. DJ alaikum falyatafadhal.